Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini. Umeingia kwenye nyumba ya mwanao kwa nondo za chuki na mabango ya jeri.
Baba, baba nisaidie mie, nimechoka hapa.
Mume ana silaha mkononi, nyumbani
Mwanangu anataka kujiua.
Sasa nataka hujaniletea uchimvi sasa.
Mwanangu anataka kujiua. Mwanangu anataka kujiua, baba kasaidie.
Sasa nataka jua ilikuwaje?
Hata sijui mie.
Yu wapi?
Hata sijui kenda wapi mie, mwanangu leo namkosa. Kasaidie baba, kasaidie.
Kwenda wapi?
Hata sijui kenda wapi. Sijui kenda huku, sijui kenda wapi.
Twende, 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 twende.
Nenda utakako mwana kwenda usijua kupenda, baki uko uko nunda usintoe roho bure. Nalalitatatata tutuntutuntu. Mpemba, Mpemba, vipi? Kuna nini tena? Bitunu, kuna nini?
Twende ukasaidia mwanangu anataka kujiua.
Anataka kujiua? Kaachwa?
Hata sijui.
Talaka ngapi? Mpemba kashamwacha? Yule si mwanamume.
Twende, twende baba.
Yule kisiriani. Talaka mbili au tatu? Nakuja lazima tia. Kwa hiyo hiari Bitunu. Jambo lazima tutakwenda.
Kaka, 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 kakaangu weye, kaka chogo achogole. Kwanza vipi hali hapa nyumbani?
Safi, sijui huko unakotoka, naona hamkani hamkani.
Huko kakangu wema haupo, haupo hata kidogo. Lile jambo langu vipi?
Maana ndio hizo presha zote jambo lako tu.
Kaka, nina mawili leo. Haya. Kwanza naanza na hili jambo langu vipi?
Kuhusu jambo lako nimeshakwambia ondosha hofu. Na cha kukuhakikishia na kuthibitishia kwamba mumeo hawezi kuongeza mke, nishamfunika pap hafurukuti. Wewe atakuona ndo kamaliza dunia. Yaani akizunguka akipinda kona atakuona wewe.
Sasa kaka, tuachane na hilo. Kaka wewe wakunificha mie? Kakaangu wewe ninavyokujua jinsi unavyonipenda wakunificha mie?
Na kuficha vipi? Na ndio nishakwambia ukweli au kuna nini tena?
Kaka, unakumbuka siku nilokufuata nikakwambia unaambie kuhusu huyu ndugu yake mume wangu. Inaonyesha kakaangu una mambo mengi katika kifua chako yanayomhusu mume wangu nashindwa kuniambia.
Sasa wewe ukishaambiwa ili iweje?
Ili iweje? Nijue huyo wifi yangu yuko wapi? Yeye na mume wangu anahusiana vipi? Nataka nijue, na mume wangu mwenyewe kaniambia ili uyajue mfuate kaka yako, na kaka yangu ndo wewe.
Hayakuhusu haya mambo, we hayakuhusu. Tizama maisha yako ya ndoa we na mumeo. Na huyo mumeo angekuwa kama anakupenda sana, basi angetimiza haya mambo yake yote ya ndoa na sikukwambia mambo haya, kwa sababu yeye mwenyewe anatafutwa mtu amweke sawa. Leo anakuja kukupa mzigo wewe, alafu wewe uniletee mimi. Haya mambo hayakuhusu. Si unanielewa vizuri? Sikutukani na sikukatai, wewe ni ndugu yangu, lakini nakwambia tena, haya mambo hayakuhusu, yaache kama yalivyo. Haya mambo makubwa.
Kaka, usinipe habari za ukubwa. Mimi nataka uniambie. Hebu niambie huyu ndugu yake yuko wapi?
Wewe Kiswahili lugha yako si lugha yako?
Mimi Kiswahili lugha yangu. Shida iliyopo mume wangu kwa mdomo wake. Nenda mfate kaka yako muulize, atakwambia.
Wanipasua kichwa.
Sasa kaka, si uniambie.
Ndugu yake Mpemba kwanza kaondoka kwa mazingira ya kutatanisha, na hata kuja kuonekana kwake ataonekana kwa mazingira ya kutatanisha. Haya mambo we achana nayo. Hata nikikwambia faida yake ni ipi, ashindwe kuijua yeye, wewe mume wako utakuja kuijua wewe, wewe utamsaidia vipi? Haya mambo yote haya wa kuyamaliza na kujua huu mtanange mzima ni Tunu. Si unanielewa vizuri? Tunu ndo anajua kila kitu, na Tunu asipokuwa vizuri, asipokuwa makini, Tunu asipolikabili hili jambo akaliweka sawa, wallahi nakwapia na hapa tena atakufa mtu. Sasa wewe endelea kuingia kupekunyua pekunyua mambo ya watu, siku ya kuja kukukuta wewe mabaya, wewe ni Nikishakwambia kwamba achana nayo haya mambo, mimi najua, mimi naona mbali, chogo chogo aje kufeli. Unanijua vizuri. Haya mambo ni Tunu mwenyewe ndo ayamalize. Nadhani sasa tutakuwa tunaanza kuelewana. Sasa nitoke huko lije vupu kama upepo likuingie wewe, wewe uharibike. Mimi hicho kitu ndio sikitaki. Mwache Tunu amalize mambo yake, na akishindwa kuweka sawa na rejea tena, atakufa mtu au litakufa jitu ndani ya hichi kijiji. Mimi nimemaliza maneno. Maana naona unataka sasa kuniingia kila kona. Na mimi sitaki. Sitaki nianze kuropokwa mambo ambayo yalikuwa hayapo. Sitaki nizungumze hivi vitu. Wewe bakia kwenye ndugu yangu tu, afuate mambo yako mengine ya ndoa, umekula nini leo, kuna kitu gani? Mimi sijapata pesa, niende pale nionekane hivi tuuze kitu fulani.
Mpemba subiri. Hebu Mpemba subiri niambie. Mpemba, kwani kubwa lipi? Kwani ukamwacha? Mpemba. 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 Ah! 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 Bitunu jikaze. Bitunu.
Mwanangu atakufa.
Atamalizika.
Atakufa. Mwanangu atakufa baba, kasaidie.
Inuka. Eh?
Siwezi.
Bitunu inuka.
Mwanangu atakufa baba.
Hajikaze. Ha hafi.
Mwanangu atakufa mie. Sina mtoto mwingine.
Eh, umbea leo mbaya.
Sina mtoto mwingine baba mie. Sina mtoto mwingine mie baba.
Jikaze Bitunu. Umbea leo utaka kuniua. Hatari hiyo.
Mtume. Mtume we.
Baraza la mashetani. Wangu mama mkwe. Jamani wangu mama mkwe.
Oh! Makubwa. Naona dunia iko hapa shoga.
Na bado mbona haijampanda hapa? Nataka imning'inie mpaka kwenye ncha ya vidole. Mwana kuyatafuta.
Kayapata. Kayapata dada.
Ndio ina raha gani vile kwa mfano?
Nashangaa.
Pana raha pale?
Hakuna raha.
Kujidai kote shoga yangu. Ah, naende huko. Jalana.
Kachika. Ona hivyo alipopita.
Kila kikubwa.
Wewe yangu. Wewe. Ehe. Haya. Shida nini?
Mi bora nikajiue.
Sasa ukajua kwa matatizo gani makubwa yaliyokukumba mpaka ukataka kwenda kujiua?
Kwa sababu mimi naona tena sina faida kwenye haya maisha. Kila mtu ananikataa mimi. Mamangu nimeishi na wewe kwa wema tu. Hakuna hata siku moja nilokipanga kitu kibaya kwako. Lakini kuniolea mke umeniolea, unaninyanyasa, unanitesa, sina jema. Kesi so yangu nasingiziwa, na faida gani ya kuendelea kubaki kuishi hapa mimi? Nishakufuata mara ngapi mamangu na kuomba samahani, hata hujali kunihusu. Mimi naonekana mbaya na kila mtu, wakati kuna baadhi ya kesi mimi hata hazinihusu. Mimi nimeishi na wewe kwa mapenzi mume wangu, mapenzi yote, lakini angalia unachonilipa, angalia unachonifanyia. Kuniolea mke umeona haitoshi, basi kuna matatizo kibao yanaendelea pia, unaniona mimi ni mbaya kwako. Mimi kwani naweza kustahimili kuishi hata kama wewe ungeweza? Ungeweza?
Sikiliza mke wangu. Kujiua kwanza si suluhisho la matatizo. Na wala kujiua si kukimbia matatizo, kuongeza matatizo, kwa sababu hata ukishajiua kwa unakokwenda huna uhakika kama ndio kufika pahali pazuri. Sawa, mimi nakiri ninakukosea. Basi nisamehe mke wangu, sijiue.
Nishakupata mara ngapi? Nakupata mara ngapi kwako unanidhalilisha mbele ya mkeo, mnaniona mimi takataka kweli? We mume wangu, jinsi tulivyoishi siku zote hizo, mimi nishakustahimilia mangapi? Leo mimi unaniona takataka tu kwa sababu mama mwanamke mwingine. Mimi mbona sijaishi nawe kwa ubaya? Kwa nini wewe unijali? Ujali kuhusu mimi?
Matatizo hata mama yangu nakwambia mimi sijui kitu na kuomba samani, basi wewe hata hujali. Unaniona mimba yako kwa mbaya siku zote cha kwamba zamani unanifukuza hujali chochote. Unitaki mimi naweza kwenda na kuishi na baki nafanya nini? Nafanya nini?
Sikiliza mke wangu, sio kwamba mimi sikujali. Mimi nakujali sana. Lakini kwa kipindi hichi matatizo yangu ndo mengi na mie. Na sijui nianzie wapi wala mmalizie wapi. Kwa hii kamba uliyokwenda kuichukua ukataka kwenda kujidhulumu, usidhanie kwamba mimi ndo utaniacha labda niwe na furaha, nitazidi kuwa na huzuni.
Amna, huwezi kuwa na huzuni. Wewe uko unaendelea na maisha yako na starehe zako, wala hujali kunihusu mimi. Bora niondoke ili wewe uendelee na maisha yako. Bora nikuache ufurahi yote, mimi niondoke. Sina faida yoyote, sina faida yoyote kwako tena.
Usiseme hivyo.
Huioni tena thamani yangu. Bora nikuache ili uendelee kuishi vizuri. Nikiondoka pengine mimi ndio kizuizi cha kufurahi yako kuikosa. Niache.
Haiwezi kuwa hata siku moja. Wewe ndo furaha yangu. Kila ukiwepo hapa katika mgongo wa ardhi ukiwa na mimi ndo furaha yangu. Ukiondoka utazidi kunipa mie stress. Kwa sababu mimi nakupenda. Kwa mke mwingine sio kwa sababu ya kwa sababu mimi sikupendi. Nakupenda sana mke wangu, usijiue.
Wangu mama mkwe.
Sema we kingia mwaniona we mie hiya wanaupenyuka. We kingia mwaniona we mie hiya wanaupenyuka. Kingia mwaniona we hiya wanaupenyuka. Kingia mwaniona we hiya wanaupenyuka. Kingia mwaniona we hiya wanaupenyuka. Mbona mambo mazito hivi? Tunu, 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 Tunu. Hivi huyu Tunu imekuwa kakusudiwa? Huyu Tunu ni kiherehere au kuna mambo aliyowahi kuyafikiria, kuna siku atakuja kutokezea halafu akachukulia ni mambo ya kawaida tu? Kwa sababu hili swala ni zito. Wakurungwa mnaliona kwamba hili swala ni zito. Tunu ana jambo lililomkaa kifuani, mgongoni, kichwani, masikioni, mpaka kwenye macho na kila akitembea. Kwa kweli Tunu ana jambo zito. Namuonea huruma, namuonea huruma kwa sababu likishindikana Tunu amekaa pabaya na Tunu ataumbuka. Sasa afanye vipi huyu? Nimsaidie vipi? Iweje vipi? Mimi naona si muda sahihi wa kusema na mimi nilivalie nguo au nilivulie nguo, lakini kwa jambo lilivyokuwa zito na gumu, Tunu nikutakie bahati njema, kwa sababu bahati zenye mikosi na masimango na matatizo huja kama hivi na kwenye mambo kama haya, lakini mimi nikutakie bahati njema, ila usipokuwa makini Tunu, utawapoteza wengi. Asema we Ajitwika dunia karaili moto aungua utosi nywele hazipozi yayuka yayu asema ni jambo nzito we kanjitwika dunia we karaili moto we nywele zinaungua we ziyayuka yayu yayu. Ah, tunu tunu.
Kuna kitu gani mimi nimefanya kwako wewe ukaridhika? Mimi nina faida gani tena kwako wewe?
Mwanangu, usifikie hivyo. Nisamehe mwanangu.
Mama, wewe ndio siwezi kukusamehe kabisa yani.
Usiseme hivyo mwanangu.
Wewe ndio sababu ya kila kitu, haya yote yanatokea kwa sababu yako wewe.
Nitasema ukweli mwanangu.
Ukweli ukweli gani? Ukweli ukweli gani mankwe? Kipindi gani sisi twakufuata utueleze kitu ambacho kwa chaendelea? Siri gani ambayo kwa mwaificha nyie? Eh? Ambayo kwa sisi weneno hatupaswi kuijua. Mpaka leo dadangu mimi sijajua yu wapi na sijajua ni upi. Twakufuata wewe lakini wewe huko hatuficha. Si kitu gani mlichokificha nyie katika nyoyo zenu? Mpaka mtu anafikia hatua enda kujinyonga. Masubiri mpaka mtu afe ndio mje mseme kama ilikuwa ilikuwa ilikuwa. Kitu gani? Wazee wazima hamuna fikira, hamuna kitu chochote ambacho kwa mnaweza kutuambia ambacho kwa kitatuweka sawa. Kipi tufanye sie?
Mimi mpaka sasa hivi naona kabisa sina faida yoyote ya kuendelea kuishi milele na ujibu.
Mwanangu, usiseme hivyo mwanangu, usiseme hivyo mwanangu, usiseme hivyo mwanangu, usiseme hivyo mwanangu, usifanye hivyo mwanangu. Basi mimi nitasema ukweli mwanangu, msalie Mtume, nitakwambia ukweli mwanangu, usifikirie hivyo vyote mwanangu. Basi nyamaza, nitakwambia ukweli mimi
Ha? Wewe kuja fanya nini huko?
Msaada wote uliotoa huo
Ale kuja kuambia kama nataka msaada nani huko wewe? Kesa familia ya kuhusu nini wewe? He, kitu gani? Wewe mbona mwana mzima wewe mbea wewe, hemleta ikamba. Hemtoka. Toka toka toka. Mbona mzima umbea wewe?
salamu zishafika.
Cheki. Hata huendani. Ndevu mbusara wewe kazi yako ni umbea, tujafanya nini huko?
mwanangu, nisamehe.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini. Umeingia kwenye nyumba ya mwanangu,
Mbona nikimbia ndugu yangu? Nakukosea nini?
umeongeza chuki na mabango ya jeuri.
Hebu rudi nyumbani.
Kaka, endelea kupambana. Karibuni tu utajua ukweli. Usikate tamaa.
Ndugu yangu. Ukweli ukweli gani? Na ndugu yangu yu wapi? Ukweli gani alokusudia sasa kama mimi karibia kujua? Unaisha kwa mitihani. Haya mambo sitata kushalini haya.
Wangu mama mkwe, jamani wangu mama mkwe, mbona mimi hatupatani?